Ni wakati wetu mwafaka wa vipindi vyetu vya utabiri wa nyota ambavyo vinajiri Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Na siku ya leo basi mtutegee sikio ili muweze kupata usiri wa ndoto za nyoka kwa undani zaidi. Na kwa wale ambao wanaota nyoka na wanakuwa hawajui tafsiri za ndoto hizo, basi ni wakati wao mwafaka wa kusikiliza kwa utulivu ili siku nyingine wakiota waweze kujipatia tafsiri zao. Ukiota nyoka amelala, maana yake ni kwamba ni adui aliyelala, hasa kwa mtu ambaye ni muovu. Sijui umenielewa mpaka hapo utakapokuwa umeota hivyo. Na ukiota nyoka wa kwenye maji, Yaani nyoka ukamuota yuko kwenye maji, au ukamuota nyoka unamuona yule usingizini anatembea kwenye maji, maana yake ni kwamba utapokea msaada au utapata msaada mkubwa au utapata maamuzi makubwa kuhusu mambo yako na yatakuwa ni mambo mazuri. Ukiota unafuga nyoka, we mwenyewe unafuga nyoka au unamiliki nyoka, hiyo ni ishara ya kupata uwezo mkubwa wa madaraka. Yaani ukiota we mwenyewe unafuga nyoka au ukiota mtu mwingine anafuga manyoka ambayo hayana bugza na mtu yoyote, basi hiyo ni ishara ya kupata madaraka makubwa. Na ukiota umevaa ngozi ya nyoka, we mwenyewe umeota umevaa ngozi ya nyoka, ni kwamba utagundua adui yako wa miaka nenda rudi, utamgundua huyo adui yako, hata kama ni mtu wako wa karibu, hata kama ni mtu wa mbali, hata kama ni mtu amejificha kwa kiasi gani. Ukiota ndoto hiyo, basi utamgundua huyo adui yako. Na ukiota umemuua nyoka, Yaani ukiota umemuua tu nyoka, mara damu yake ikakurukia kwenye mikono yako au sehemu yoyote, ni kwamba utamshinda adui yako kwa nguvu kubwa zaidi, au utamshinda kwa kiwango kikubwa, au utamshinda kwa nguvu kubwa adui yako. Na ukiota umemwona nyoka anauliwa barabarani, yani unapita unatembea unaona nyoka anauliwa barabarani, hiyo ni ishara ya kutokea kwa vita au ugomvi. Wewe utakayeota umemwona nyoka anauliwa barabarani, yani unapita tu unaona anapigwa, anafanyaje, basi utatokea ugomvi mkubwa au itatokea vita kubwa sana. Ukiota nyoka mdogo, yani ukimwota nyoka mdogo, ni ishara ya matatizo kwa mtoto wako au yoyote unayemhudumia au unayemsaidia, ikiwa utaota nyoka mdogo mdogo. Ukiota unawinda nyoka, yani ukiota unamuinda nyoka, yani unamuinda nyoka, Umemuona labda kajificha, unamuinda ili atokee umpige. Kwa hiyo utakapoota unamuinda nyoka, maana yake ni kwamba utamdanganya adui yako. Wewe unayewinda ndio utakayemdanganya adui yako yani. Na ukiota nyoka mweusi katika ndoto, Ukimuota nyoka mweusi ti katika ndoto, hiyo ni ishara ya adui yako mwenye nguvu kubwa. Yaani ni ishara ya adui yako mwenye nguvu kubwa ikiwa utaota ndoto ya namna hiyo. Na kumbuka, ukiota nyoka mweupe katika ndoto huwa ni ishara ya adui mnyonge. Unaona sasa tofauti za ndoto za nyoka na usiri wake mkubwa. Ukiota nyoka mweupe unasema aka ndo kamnyonge kangu aka ni kaadui kanyonge, yani ni mnyonge kwako, yani huyo mtu ni mnyonge kwako, au huyo adui yuko chini yako, wewe uko juu. Na ukiota nyoka anakusemesha na anakuambia maneno mazuri, maana yake ni kwamba utapata bahati kubwa kukaa na watu vizuri, au utapatana na adui yako, au utanufaika kupitia adui yako, au utapata manufaa kupitia adui yako. Ukiota nyoka anakusemesha, anakukaripia kwa maneno makali, toka ile eneo uliko, ujue utapoteza kazi. Ukiota nyoka anakusemesha ondoka, au anakufukuza huku anakusemesha kwamba utoke katika ile sehemu, basi jua kwamba ile eneo utafukuzwa kazi, lile eneo hautakaa kwa amani. Tayari kumeshaingia uadui mkubwa, kama tulivyosema kwamba nyoka katika ndoto ina mambo mazito, kuna furaha na kuna mengine yanakuwa ni matatizo. Na ukiota umegeuka nyoka, we mwenyewe ukaota umegeuka nyoka, ni ishara ya kwamba utatoka katika dini yako na kwenda dini nyingine.
Kama ulikuwa Muislamu utatoka utaenda kwenye Ukristo, na kama ulikuwa Mkristo utatoka utaenda kwenye Uislamu, au kama kuna dini yoyote unaweza ukaenda. Unajua kuna dini nyingi. Na ukiota umegeuka nusu nyoka nusu mtu, hiyo ni ishara ya kwamba utafanikiwa kupunguza nusu ya nguvu za adui yako. Wewe mwenyewe ukiota umegeuka, iwe ni kichwani, miguuni, nusu nyoka nusu mtu, basi ujue kwamba ni ishara ya kufanikiwa kupunguza nusu ya nguvu za adui yako. Yaani tayari na wewe unaanza kumuweza au unaanza kumshinda nusu. Ukiota umegundua ngozi ya nyoka ambayo imetengenezwa kwa dhahabu, yaani umelala usingizini unagundua ngozi ya nyoka ambayo imetengenezwa kwa dhahabu, maana yake ni kwamba utagundua mali iliyofichwa. Yaani utagundua mali iliyofichwa, au unaweza kufanya biashara ndogo tu ukapata pesa nyingi, au unaweza ukatoka sehemu kwenda kutafuta maisha tu kidogo tu kwa muda mfupi ukawa umefanikiwa. Na ukiota nyoka amekumeza, hiyo ni ishara ya kupata madaraka makubwa. Yaani kumezwa na nyoka unajua sio mchezo ukiota. Yaani nyoka kapanua mdomo anakumeza unaingia, basi pale ni ushindi mkubwa kwamba wewe utapata madaraka makubwa, utakuwa mbunge, utakuwa waziri, utakuwa rais, yaani utamiliki cheo chochote au utatawala na utakuwa na uwezo mkubwa. Ukiota nyoka amekukalia kichwani, yani kwenye ndoto ukaota vu nyoka karuka huko kakukalia kichwani, au nyoka umeshtuka tu kwenye ndoto unakuta una nyoka kichwani, hiyo ni ishara ya kupata heshima kutoka kwa watu wenye madaraka au viongozi. Yaani utaheshimiwa, manake kukaliwa na nyoka katika ndoto sio kitu kidogo. Kumbuka nyoka ana nguvu kubwa katika ndoto. Kwa hiyo utakavyoota hivyo ujue kwamba kuna mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na ukiota umemwona nyoka, maana yake ni kwamba utadanganywa na mkeo au mumeo. Ukimwona tu nyoka, mtadanganywa hapa, kuna udanganyifu utatokea hapa. Na ukiota unapigana na nyoka ni ishara ya kuwashinda au kuwapindua wale maadui zako. Yaani kupigana na nyoka unajua sio mchezo. Unapigana na nyoka labda unamuua, ukamshinda, unaona. Hiyo basi ni ishara ya kumshinda adui yako au kumpindua. Kama ni mtu kakunyang'anya mme au kakunyang'anya mke, una uwezo wa kumshinda, au kama kuna kitu chochote kile ambacho mlikuwa mnashindania utakishinda. Na ukiota unakimbizwa na nyoka ni ishara ya uadui unaokujia kutoka kwa adui yako. Yaani umelala usingizini unaota unafukuzwa na nyoka bila kumchokoza. Unafukuzwa na nyoka, basi hiyo ni ishara ya kwamba uadui unaokujia, kuna uadui unakujia kutoka kwa adui yako. Yaani kuna mtu anapanga njama fulani za kutaka kukufanyia jambo fulani au kitu fulani. Na ukiota sasa umemwona huyo nyoka mwenye vichwa saba, hiyo ni ishara ya wewe kutenda dhambi au kufanya makosa makubwa. Kumbuka sasa nyoka mwenye vichwa vingi kumbe ana ishara mbaya sana ukimuona, bora hata usimuone katika ndoto. Na ukiota unamuona chatu anakushambulia, ni ishara ya kwamba mwanamme au mwanamke mwenye uwezo ambaye ni adui yako atakusumbua sana. Kama ukiota ameshindwa kukuumiza, maana yake ni kwamba utapewa sifa za uongo. Ukiota umemuua ni ishara ya kushinda maadui zako. Ukiota nyoka amekujia ni ishara ya kupatwa na habari au kifungo. Yani ukiota nyoka, ukiota nyoka amejikunja. Yaani uko usingizini unaota nyoka amejikunja, ameficha kichwa, au unamuona baadhi ya sehemu mkia nini huoni, basi hiyo ni ishara ya hatari sana, ni kifungo au ni ishara ya kupata maradhi au kuchukiwa na watu, ikiwa utaota ndoto ya namna hiyo. Bado tunaendelea na ndoto za nyoka. Kama tulivyosema, usiri wa nyoka ni mkubwa sana, na ukiota uwanja mkubwa uliojaa nyoka au minyoka ya kila aina, hiyo ni ishara ya kwamba itanyesha mvua kubwa sana ambayo italeta madhara katika sehemu ya kwako au eneo uliloota, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanaota yuko huku au wanaota eneo la mbali.
Ukiota nyoka mwenye pembe ni ishara ya kupata mafanikio ya kibiashara. Yaani nyoka ukamuota ana mapembe, hakudhuru, hakufanyii fujo yoyote, hiyo ni ishara ya kufanikiwa sana katika biashara yako, au ni mafanikio makubwa utakayoyapata kwa wewe ambaye unafanya biashara. Na ukiota nyoka mweusi au chatu katika ndoto, wanaashiria viongozi wa kijeshi. Yaani ukiota nyoka mweusi na chatu katika ndoto, unaashiriwa viongozi wa kijeshi. Kumbuka viongozi wa kijeshi ni watu wenye nguvu kubwa, si unajua? Nyoka wa majini, yani nyoka wa kwenye maji, hiyo ishara yake ni kupata pesa nyingi, yani nyingi kupita kiwango. Nyoka wa kwenye maji, awe mkubwa awe mdogo, lakini umuone kwenye maji. Na ukiota nyoka wa kwenye maji amekufa, yani hayuko hai, nyoka aliyoko kwenye maji, kuna mtu atakufa au atapoteza maisha ikiwa anakufuatilia au anakufanyia mambo mabaya. Na ukiota shamba lako limejaa nyoka, ni ishara ya kwamba utapata mazao mengi msimu huo ambao umeuota, utapata mazao mengi. Ukiota nyoka anaondoka nyumbani kwako, Ukiota nyoka anaondoka nyumbani kwako, maana yake ni kwamba nyumba yako itavunjwa, Au mambo yako yataenda vibaya. Na ukiota umemuua nyoka ni ishara ya ndoa, na vile vile utawashinda maadui zako na wote watakuchukia, wale utakaowashinda watakuchukia ikiwa utaota ndoto hiyo. Ukiota unakula nyama meza moja, ukiota unakula na nyoka, yani wewe unakula chakula meza moja na nyoka, yani unakula wewe unakula chakula hapa na nyoka anakula chakula hapa meza moja, ni kwamba utatengana na marafiki zako wote. Yaani huyo atakukimbia, kama ni mpenzi atakuacha, kama ni mume atakupa talaka, ukiota hiyo ndoto hapo kwenye mji wako. Na ukiota umemwona nyoka wa jangwani, maana yake ni kwamba utavamiwa na majambazi au utapata matatizo makubwa katika mji wako ambayo yatahusiana na kuharibiwa kwa mji wako au kuibiwa au kupoteza, ikiwa utaota ndoto hizi. Kama tulivyosema kwamba tutajaribu kurudia baadhi ya ndoto zetu kwa ufasaha zaidi ili watu waweze kuelewa usiri na undani zaidi na ufafanuzi mkubwa wa ndoto zetu au mada zetu. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.